Mapenzi jamani, mapenzi siyo masiara. Mapenzi jamani, mapenzi yatajaniua. Sikuzani yatafikiaga huku, maana mtu akipenda anakuwa kama zuzu zuzu. Nitajitoa kwa kila kitu ili mradi unipende, ila ninachohitaji kwako niwege mwenyewe mwenyewe. Kinachoniuma na mpenzi wangu tena wanapendana sana, nikimwambia achane naye, yani mwenzangu anagoma. Sawa, mimi na mpenzi wangu, yani ananipenda sana, ila kwake kisima kirefu, yani kimezidi kamba kamba. Nimetekwa, sijiwezi, sijiwezi, yani kwake sifui dafu. Yeah. Nimetekwa. Ametekwa, amekamatwa, hajiwezi, furukuti mama. Ametekwa, ametekwa.
Unajua nini shemeji? Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe humjui brother. Mimi namjua vizuri brother. Unajua shemeji, mimi nakuangalia jinsi gani unavyomshobokea sana brother. Yaani unamshobokea kinoma yani. Alafu mtu mwenyewe wala kukubali wala nini yani. Unajua hizo tetesi ambazo unazosikia kila siku kuhusiana na brother ni kweli bwana. Unajua brother ni kweli anakunywa pombe na brother anakula misuba, yani unajua misuba ile yani kabisa ile from Jamaica. Brother anavuta yani misuba ya maana. Alafu kingine brother kukubali wewe, brother na watu wake wazuri unajua, umeelewa eh? Ana madanga yake yani unajua eh? Wale ambao wanampa mshiko. Sasa nakuangalia shemeji, sijui kwa nini unamng'ang'ania yani. Mtu ambaye hakupendi, mtu ambaye yani ukimwambia chochote yani anakuwa kama anaenda vice versa. Alafu siku zote mtu ambaye ni mcha Mungu anatakiwa kuwa na mcha Mungu mwenzake. Sasa wewe ni mcha Mungu au wewe ni mtu ambaye uendana na hivyo vitu ambavyo unafanya brother, lakini unaendelea kumpenda. Hiyo inaingia akilini kweli bro?
Vuta bangi. Umemaliza? Kwa hiyo nimeulizana ukiniambia hivyo mimi nitamwacha.
Kumbe.
Mimi mwenyewe ndo nishakufa shaoza. Nimependa tena nimependa kupitiliza. Kama ni mahaba mimi ndo nishakoa.
Eti eh?
Hivi umeniangalia kwanza? Umeniangalia?
Shemeji unalipa.
Umefanana unafanana na hao malaya zao?
Ye?
Nafanana na hao malaya zake?
Haufanani?
Sasa shemeji anavuta bangi.
Ndio maana nikakwambiaje?
Hata avute mguu wa kuku, mimi hapa ndo nishafika. Ama zake ama zangu.
Sawa kama umefika ni wewe kipenda chororo la nyama mbichi, lakini mimi nimekwambia. Ufanani, yani shemeji yangu wewe ni mzuri. Yaani wewe una shepu, ni mtoto mweupe. Yaani ukipitiliza umepitiliza ni kabisa. Labda nikwambie kitu kimoja shemeji. Yule mtu hakufai. Mimi nakwambia kama shemeji yako, yule mtu hakufai. Alafu kingine shemeji, nyimbo liko wazi. Niangalie mimi mtoto nilivyokuwa mweupe. Yaani hapa hata kama tukitoa kitu, tunatoa kitu kilichokuwa kimenyoka, yani standard. Kuwa na mimi, brother hana kitu. Umeelewa? Afu uso wake amelisi kwa bibi.
Sasa mimi nimempenda na zile bangi zake. Tena zile bangi zake mimi ndo zinanikosha hapa. Vile akivuta unga mimi ndo ninapagawa. Alafu nani alikwambia mimi nataka shombo?
Ama kweli ukipenda mtu unakuwa kipofu. Wewe shemeji ni kipofu unajua. Hivi shemeji?
Yani sioni.
Shemeji, hivi ukiniangalia mimi unanionaje kwanza? Shemeji, kabla hujaendelea, shemeji unajua kitu kitamu. Shemeji, nikwambie kitu kimoja. Shemeji wewe ni mzuri. Yaani wewe ni mzuri. Unajua wewe ni mzuri kati ya wanawake ambao wanaosifika kwa uzuri duniani. Wewe ni namba, naweza nikasema kwenye namba 3, namba 4. Na japokuwa namba 1 yupo Marekani kule. Namba 2 yuko Asia. Lakini pia namba 3 yupo huko. Ila wewe ni namba 4. Shemeji, nikwambie kitu, brother hakufai.
Haki ya Mungu.
Na pause. Sasa sikia shemeji. Mimi na michongo yangu mingine. Kuacha niende, Alafu baadaye nitakucheki. Ila wewe kama umeamua kumpenda brother, ni wewe mwenyewe. Mimi nimekwambia tu.
Ah, asante.
Umeelewa? Ila nafasi ipo wazi. Namaanisha jimbo liko wazi. Asante. Niondoke na glass.
Nenda nayo. Unatafuta vita na mimi. Unatafuta vita na mimi. Utajutia, utajutia.
Ehe, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Shwari, niambie.
Nakuona mtoto. Ngai ngai.
Ushaanza.
Mtoto umenona.
Ushaanza.
Umemaliza mikopo nini?
Unajipia gani shemu yangu?
Jamani, mambo hayo. Ehe, hebu niambie kwanza. Wewe na Mario Skizi mpoje yani?
Mario si mpenzi wangu
Eh? Mario ni mpenzi wako.
eh?
Inaniumiza na inanipa wasiwasi.
Mbona tutu?
Kama kweli ni mtu wako asingeongea vitu kama vile. Tena mbele za watu kijiweni. Anasema umekuja nyumbani kwake, umechukua funguo, umeiba, ukaingia ndani ukapiga hela.
Kasema nini?
Na hapo upande wa pili hapo kwenye ile duka, si unajua hapo la vinywaji.
Yeah.
Unadaiwa pale sio kitoto, yani unakopa mpaka mtu wa frame akikuona tu anafunga duka lake anakimbia. Alafu nikwambie hivi, kwa mtu wako, si unajua mkikaa lazima muongee mkiwa watu wao, lakini ameongea mbele ya washikaji pale kijiweni.
Mimi nakopa.
Yeah. Wewe hapo. Ah. Inanivuruga.
Makubwa.
Ndo hayo. Kwa hiyo kiukweli ndo iko hiyo hali hiyo. Sikutegemea kuongea tu kama kile.
Shemu yake. Mambo?
Poa, niambie.
Safi, uko fresh? Ehe, niambie Shem. Sasa nilikuwa na kitu kimoja. Nilikuwa naomba tuonane, nikupe vitu vitamu. Yaani nikupe vitu tamu.
Utamu gani huo?
Ah, wewe unanijua shemeji au umenisahau? Yaani nikupe ladha, yaani kila kitu kiko sawa. Eh? Eh?
Aya bwana, uko wapi?
Yaani siko mbali na hili. Naamini kama baada ya dakika 5 nitakuwa nishafika hapo.
Aya poa, mimi niko nyumbani.
Haya, haya nakuja. Nakuja.
Haya poa.
Haya, haya, haya.
Eh, niambie. Eh, ndo nimerudi home. Hapa ungeniacha kidogo nioge, nikishaoga mimi naweza nikaja. Kwa sababu simu yangu haina chaji. Basi nakuja. Eh, nakuja.
Nenda wapi? Aondoki mtu.
Nitajitoa kwa kila kitu.